Hata kama kuna nyakati Daudi alikosea, baada ya kukosea Daudi alikuwa na moyo wa kushuka. Aliposhuka akanyenyekea, Mungu akasema nimekusamehe, lakini kwa ahadi yangu unaweza usifanye wewe, lakini watoto watokao kwenye kiuno chako watatimiza ile nililosema, kwa sababu nilikuahidi wewe. Sema amina, watu wa Bwana. Mungu anapotuahidi, sikiliza nikwambie, hata kama kuna mahali utajikwaa, lakini ukasimama na Mungu, Mungu hatakiacha kizazi chako. Mungu hataacha kizazi chako. Na maisha mazuri, sikiliza mtu wa Mungu, jipiganie wewe na pigania uzao wako. Umenielewa mtu wa Bwana? Maisha mazuri, jipiganie wewe na pigania uzao wako. Na ukiangalia sehemu kubwa, unachokula ni kidogo kuliko unachowekeza kwa ajili ya kesho yako. Umenielewa mtu wa Bwana? Ndio. Mzazi yoyote mwenye hekima na mwenye kuona mbele anakula kidogo kuliko kile anachowekeza. Ameni watu wa Bwana. Ameni watu wa Bwana. Ndio, huyo amebeba kesho ya watu wengine, amebeba kesho ya kizazi alicho nacho. Mungu anamwamsha Yoshua, na mimi leo nataka nikuamshe ya kwamba ahadi ya Mungu aliyoiachilia kwenye maisha yako, ahadi ya Mungu aliyoiweka wakati umemwamini, haitaacha kutokea. Wewe usirudi nyuma kwa sababu ya kile unachokiona. Tunaweza tukaona vitu vya kutisha, tunaweza tukaona vitu vya kuogopesha, tunaweza tukaona vitu vya kutuumiza nyuma, lakini Mungu anamwambia Yoshua, umewaona Wahiti, umewaona Wayebusi, umewaona Waamori. Mungu anamwambia sasa, hao uliowaona katika mstari wa 5, mimi ninaongea kama Bwana, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kile unachokiona kinatisha, kwa Mungu hakitishi. Kile unachokiona kinakuogopesha, kwa Mungu hakiogopeshi. Mungu haangalii kama tunavyoangalia. Mungu hasikii kama tunavyosikia. Kuna namna unaona, kuna namna Mungu anaona. Yoshua alikuwa anaona wako Wayebusi, lakini Mungu alikuwa anamuona Yoshua ya kwamba Wayebusi wako chini yake, wale ni chakula tu. Sikiliza nikwambie, kuna wakati unaweza ukasahau. Unakumbuka Musa aliwahi kuwatuma wapelelezi 12, na ndani ya wale wapelelezi 12 alikuwemo Yoshua. Sikiliza nikwambie, wapelelezi 10 walikuja na habari mbaya, wapelelezi wawili ambaye alikuwa ni Yoshua na Kalebu walikuja na habari njema. Wengine walisema ya kwamba ile nchi haiwezekani, ile nchi ina majitu, ile nchi ina watu ambao hatuwezi kupigana nao. Lakini Yoshua na Kalebu wakawatuliza mkutano, wakawaambia Musa, usisikilize maneno ya hawa wapelelezi 10, hawa hawako na Mungu. Sisi tulivyoona katika jicho la Mungu, ile nchi ni yetu, ile nchi tunaimiliki. Wale wanaokaa katika mji ule sisi tumewaona ni kama mboga, ni kama mapanzi, tutawatafuna na tutamiliki nchi ile kwa jina la Yesu. Sema amina, watu wa Bwana. Maneno ya Yoshua, maneno ya Kalebu yakawatia moyo, yakawainua. Usisahau kile Mungu alichosema na wewe. Kumbuka Yoshua aliwatia moyo wengine, lakini kafika wakati Musa alipokufa akataka kukata tamaa. Mungu anamkumbusha, Mungu anamuinua, anamwambia Yoshua, usisahau nilishasema na wewe, nilishakuonesha ya kwamba nchi ile Ni nchi yenu, mtaimiliki, mtaitawala. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Kama nilivyokuwa na Musa, nitakuwa na wewe. Leo nakutia moyo, mtu wa ngome ya upako, usisahau kile Mungu alichosema na wewe. Hapatakuwa na mchawi yoyote na mganga yoyote na mnajimu yoyote. Ni kweli wanatamka ya kwamba hutajenga, ni kweli wanatamka ya kwamba hautazaa, ni kweli wanatamka ya kwamba hautaolewa. Maneno yao siyo maneno ya Mungu. Kuna kile Mungu amesema. Asubuhi ya leo ninasema ya kwamba utafikia ile ahadi ya uponyaji, utafikia. Sema amina na vigelegele, sema amina na vigelegele. Usirudi nyuma, ahadi yako inataka kwenda kutokea. Wakati Mungu anamwombea Yoshua, walikuwa wamebakiza wakati mfupi ili wavuke Yordani waingie Kanaani, ili wavuke Yordani. Ninaona mahali ulipofika, umesogea kwenye muujiza wako, umesogea kwenye baraka yako, umesogea kwenye uponyaji wako, umesogea kwenye heshima yako. Usirudi nyuma. Mungu amekuleta ngome ya upako kwa sababu anayaona majira yako ya kupokea yamewadia, na mahali pa kupokea ni mahali hapa ngome ya upako, wala sio mahali pengine. Ndio maana Mungu amekupitisha mahali mbalimbali, amekusogeza hapa. Ngome ya upako ni mahali unavuka Yordani yako, ni mahali unavuka Yordani yako, ni mahali unavuka vikwazo, ni mahali unavuka mawimbi. Wala usiogope kwamba uko mto mbele yako. Mimi nakwambia huo mto unauona ni kama Yordani, na kuhani ni huyo anaweka miguu kwenye Yordani yako, utavuka, maji yatasimama, utavuka, maji yatasimama. Piga kelele, sema navuka. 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 Embu, embu, embu.